Mtazamaji wa Global TV, miaka mingi iliyopita, tunasema kipindi cha nyuma, tulipata nafasi ya kukutana na movie inaitwa The Lion King, lakini ikiwa katika mfumo wa katuni ambayo imewakuza vijana wengi sana na wamekuwa wakifuatilia wakiipenda, lakini baadaye ukaja mwendelezo wa animation ambayo ilitoka, lakini baadaye pia wakazidi kuiboresha na kuleta tunasema wakaiweka katika mfumo ule wa kiuhalisia kabisa, unaona wanyama na vitu kama hivyo vinaonekana, lakini ikawa na mandhari, lakini pia ikionyesha uhalisia wa Kiafrika na vitu kama hivyo. Sasa katika mwendelezo ambao umekuwa ukifanyika na sasa hivi tunavyozungumza imetoka tena The Lion King, ama inaitwa Mufasa The Lion King, ambayo moja kati ya vitu ambavyo vimeonekana mle ni mandhari ya Kitanzania, na mandhari ya Kitanzania hayo yameshutiwa ama yamechukuliwa na Watanzania humo ndani ya Tanzania. Ni kwa namna gani tunatakiwa tuwe proud na vitu vyetu ambavyo tunavyo. Mimi nisiwe mzungumzaji sana, nipo na mgeni hapa ambaye atajitambulisha yeye mwenyewe, Kaka Musa. Mimi namtambua kama Kaka Musa kutokana na ile tunasema jina maarufu ambalo limezoeleka katika kazi yake, lakini atajitambulisha alafu tutaenda kufahamu ni kwa namna gani ameshiriki katika tamthilia hii, tunasema sinema hii ambayo imekuwa ni sinema bora duniani kote, na vitu kama hivyo. Kaka Musa, karibu sana.
Asante bana.
Kwanza hongera sana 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 kwa tunasema kazi nzuri ambayo umeifanya.
Shukrani sana. Shukrani sana.
Karibu sana kwa Mtanzania kutazama kwa mara ya kwanza, na tunasema na duniani kiujumla waweze kufahamu wewe ni nani, na hata ukitupa background yako kwa uchache ili yule ambaye anakutazama sasa hivi aweze kufahamu ninazungumza na nani. Karibu sana.
Asante sana. Mi kwa jina naitwa, jina ambalo limezoeleka sana ni Kaka Musa, lakini tunasema tunakuwa na majina mawili mawili.
Ndio. Ndio.
Kuna jina la serikali ambalo linajulikana kama Musa Ali Mbwego, lakini Kaka Musa limekuja neno Kaka Musa kutokana na kuwasaidia watu, kushirikiana nao. Kwa kila mtu anakuambia, we ni kaka, we ni kaka. Sababu vijana wengi kipindi ambacho naanza tasnia na nimekuwa, wengine wengi wamepitia mikononi mwangu kuwafundisha na wengine wameshatoka wana maisha yao.
Umewafundisha.
Kwa sababu tunasema kwamba katika mtu wa kwanza kwa kutambulisha droni nilikuwa ni mimi. Sijui kama kuna mwingine, kwa sababu ili tulianza nayo kipindi cha Maisha Plus mwanzoni kabisa, mwanzoni kabisa.
Okay. Mwanzoni kabisa.
Picha zote za juu watu wakasema wamekodisha helikopta sijui nini, lakini ndo kule tulipoanza, ambayo ilikuwa inasimamiwa na True Vision Production, ambayo ni kampuni kubwa sana kwa sasa hivi.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo kipindi kile ndo tukaanza sasa, tunaanzia Phantom 3, hamna GPS hamna nini, lakini tunaenda hata kabla hapo sheria bado hazijawekwa.
Hazijawekwa.
Yeah. Kwa hiyo ni kipindi ambacho nimewakuza vijana wengi na wengine ambao mpaka sasa hivi wana appreciate. Hata ukipita comment, sidhani kama kuna comment mbaya. Kila mmoja anasema una deserve, una deserve. Yeah. Kwa hiyo ni Mtanzania ambao wazazi wangu wako Tanzania, wasije wakasema labda mimi ni wa nchi jirani.
Ni wa nchi jirani.
Ni Mtanzania, wazazi wangu wako Tanzania na wote ni wazima. Yeah, nashukuru Mungu kwa hilo. Na hili ni jambo ambalo ni kubwa na pia kubwa kwa nchi pia, kwa sababu leo hii ningekaa kimya, hakuna mtu ambaye angejua kama kuna Mtanzania ambao ameweza kushiriki kuandaa mazingira ya kushuti movie ya Lion King katika nchi ya Tanzania.
Hongera sana.
Asante sana.
Tunasema vijana tunaita mchongo. Huu mchongo uliupataje?
Bana, huu mchongo bana. Mchongo kwanza ni safari ndefu. Sababu mchongo huu sio wa jana wala wa juzi. Mchongo huu umeanza 2019.
2019.
19.
Leo hii tunazungumza 2025.
2025. Yeah. 2019 ndo tumeanza mchongo. Na mchongo huu ilianza kwamba vijana wengi tunakaa kwenye social media sana, lakini haupati nafasi ya kwenda hata kuandika labda kampuni za Kenya, kampuni labda za labda Kenya, labda films, makampuni makubwa labda Ujerumani nini.
Ndio.
Ingia kule, chukua muda wako, kuna contact, kuna email, tuma CV yako. Kituma CV yako watu wanazipitia. Wewe hata kama utapata majibu, wao itakuwa wamewafikia. Iko siku ambayo haina jina.
Kwa maana ya kwamba uliwahi kutuma CV.
Nilishawahi kutuma CV kwa sababu
Na hiyo ilikuwa ni miaka kama mingapi nyuma?
ni tabia yangu, kwa sababu sio kwamba hii kazi ya kwanza, kwa sababu nimefanya kazi pia na National Geographic, nimefanya kazi na Historical Channel, nimefanya kazi na Google Map ambao tulifanya hiyo project ilikuwepo Zanzibar.
Ah, okay. Okay. Okay.
Yeah, ambayo yote nilikuwa nimehusika. Lakini wao kikubwa makameramani wapo. Lakini kwa Tanzania nikasema kwa nini ni nani? Lakini pia kuna mabalozi wakubwa ambao pia wanakuona, ambao wako Tanzania pia.
Ndio.
Ukitaka jambo fulani bana, mtafute Kaka Musa. Kaka Musa ana kila kitu. Kaka Musa hapo na True Vision pia ilinisaidia kwa ajili ya kununua vifaa vya kujifunza. True Vision ilinunua kila kitu. Bana jifunzeni, kuna leo na kesho. Kwa hiyo ndo pale ndo nikaanza kujifunza.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo kuanzia 2019 mpaka 2025 ulikuwa unaendelea kutupa pia namna ambavyo mpaka mchongo unaofanikisha mpaka unakuja kutoka.
Yeah. Yeah.
Karibu sana. Mimi nataka kufahamu hiyo historia pia, hata kijana pia inawezekana ikawa funzo kwake, watu ambao ni production. By the way, kwa yule ambaye anatazama sasa hivi, huyu ni mtu ambaye kama unavyoniona sasa hivi kuna mtu ambaye yupo nyuma ya kamera, ndo kazi zake, lakini leo hii yupo mbele ya kamera kutokana na vitu vikubwa ambavyo amevifanya. Karibu sana, tuendelee pia kufahamu namna ambavyo mchongo huu ulikamilika.
Yeah, mchongo huu ulikamilika 2020.
Karibu.
Badala ya kuambiwa kwamba guys, tunakuja kushuti mazingira mazuri ambayo yapo Tanzania. Nikaona sawa, si drone nayo, si mazingira tu.
Si mazingira tu, bila kukwambia kwamba tunakuja kushoot movie wala nini.
Hapana, wala haikuwa hivyo. Ilikuwa ni mazingira tu, tunataka tupate mazingira ambayo ni beauty, beauty, very beauty. So, ambayo ni Tanzania beauty, ambayo sehemu gani beauty wao walishaziorodhesha wenyewe, kwa sababu nadhani research ilishafanyika nyuma, ambao sisi tunakuja kama watendaji. Kwa hiyo tunakuja kushuti mazingira tu. Kwa hiyo mazingira ambayo yaliyochaguliwa ni yalikuwa ni Iringa, Isimila, Edgestone, sawa, ambayo yako yanapatikana eneo la Iringa, na sehemu ya pili ilikuwa ni Ziwa Natron.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo mchongo ule ulivyofika, tunakuja sasa, tunakuja kuambiwa sasa vijana, tunaenda kufanya movie ya Lion King. Kwanza mnakuwa excited, mnavurugwa, yani unavurugwa.
Na vurugu, yani kwamba ni movie kubwa dunia, na ndio maana nikasema imewakuza vijana wengi sana kuanzia miaka ya 90 na huko.
Imevuruga. Kwa hiyo mnapewa time ya ku brief. Pili, unaingia kwenye mkataba wao. Mkataba wao wana sheria zao.
NDA hizo, non disclosure agreement.
Non-disclosure agreement, no content yoyote ambayo itahusiana na Lion King nini mpaka movie itoke. Na ikitoka, tulia, usilete mbwembwe.
Ukajifanya unajua sana.
Ukafanya unajitoa sana. Tulia, subiri watu kwanza promote movie yao, and then ikishamalizika mwezi, miezi miwili, utakuwa proud na dunia itakujua.
Miwili.
Ndio hichi ambacho kilichotokea. Lakini kilitokea kwa mazingira gani? Nimekuta watu wanaangalia, nawaambia, hii imetoka Anaambia, mimi nimefanya. Watu wabishi. Nikamwambia basi sawa.
Hata mwenyewe ningebisha.
Nikamwambia basi sawa.
Ehe.
Kwa hiyo katika kukaa hivi, nikasema ngoja, na kama kawaida yetu sisi watu wa nyuma ya kamera, tunapendaga kuposti posti, tunaona like, hongera, hivyo inaishia hapo.
Na posti tu hapo.
Kwa sababu tumeshafanya vitu vingi, tumeshazoea yani, okay, fulani fulani.
Ndio.
Lakini kwa nyie watangazaji ambao mnaonekana, nyie ndo mna watu wengi zaidi na mnaaminika zaidi kwenye hizi tasnia, kwa maana nyie mkisema kitu huwa kinaonekana kiko serious.
Inakuwa ni rahisi.
Kwa hiyo nilipopost watu wakaniambia, Kaka Musa, hii ndo hapa sasa hivi tunakuja kutimiza jambo ambalo tulikuwa tunataka tukuone kwamba wewe ni kaka. Ili jambo sio dogo, ni jambo kubwa. Nikamwambia kubwa kivipi? Akaniambia bro, hiyo movie ni kubwa, movie imesha trendi. Nikamwambia vipi?
Ni movie ya dunia tunasema.
Movie ya dunia. Kwa hiyo kuna waandishi ambao walinipigia simu, jirani zetu, akarekodi, akamwambia mwandishi mmoja ambaye yupo, anaitwa Kennedy the Remedy, akaniambia brother, mimi naichukua hii. Kwa hiyo akamwambia producer yake, ndo akarekodi, ikaenda Clouds.
Ndo watu wakapokea. Nikasema, anyway, kumbe jambo kubwa.
Kumbe ni jambo kubwa. Yaani hata wewe mwenyewe pia ulikuwa hauamini kwenye kile kitu ambacho kinaweza kikaenda.
Siamini kama leo hii mtanileta huku mbele, niwe tena ni mtu wa mzungumzaji kwamba ilitokea nini. Bro, hili ni jambo kubwa, lazima ulikubali kwa sababu hili ni jambo la nchi.
Ulikubali.
Watu wasije wakatoka wakasema kwamba hii sio Tanzania.
Sio Tanzania.
Nakumbuka kwamba Mama Samia Suluhu amejitahidi sana kufanya Royal Tours.
Yes. Na haya ndio matokeo pia.
Haya ndo matokeo pia ya Royal Tours. Kwa hiyo ni lazima mimi kama mimi mzalendo ni lazima nisemee nchi yangu.
Na hili ndio swali ambalo lilikuwa linafuata la kwamba haya mazingira waliyafahamu vipi, ama kwa namna ambavyo ulizungumza nao baada ya sasa ya kwenda kule kusaini mikataba, au wakati wanakuambia kwamba tunataka tukashuti mazingira sehemu gani, kuna details zote ambazo walidokeza kwamba haya mazingira tuliyafahamu hivi au tuliyafahamu kupitia kitu fulani?
Sasa kama sisi ilikuwa ni watendaji, kwa sababu nadhani wao, sisi hatujashirikishwa kwenye issue ya researching kwenda kutafuta mazingira, kwa sababu mimi nimepitia kwenye kampuni kubwa sana ipo Kenya ambayo inaitwa Blue Sky Africa, ndio ambao mimi nimefanya nao kazi. Kwa hiyo mimi nilienda kama mtendaji tu. Kwa hiyo issue ya researching wao ndo wamefanya wao.
Wao wamefanya.
Kwa hiyo sisi tumeenda kama vile tulivyo watendaji kama wengine, mmeshatayarisha vitu vyenu, sisi tunaenda kuchukua mazingira. Lakini the first time tumeambiwa tunaenda kushoot beauty of Tanzania, beauty shot, landscape, roku, mapango nini.
Bas.
Bas tulipofika kule ndo tukaambiwa, kwa sababu kama wangetuambia mapema huku, ili jambo ambalo lingevuja mapema sana.
Ila mlivyofika kule sasa eneo la tukio, ingekuwa kwa hii pia inatufundisha nini? Kwa sababu tumeona mtu anaweza kawa na kitu kidogo tu, details, information kidogo tu, yani hana hata ule uhakika, yani kama nyie mlivyopewa kwamba kitu fulani mlivyofika kule kwamba kuna kitu fulani kinaenda kufanyika, lakini umekaa na hili jambo kwa takriban miaka 4 na movie pia imetoka baada ya kama mwezi mmoja sasa hivi, kwa sababu watu wakifuatilia ina kama mwaka kwa sababu hata trailer yake tu imetoka na muda mrefu, na nimeangalia kupitia kampuni ya Disney ina zaidi ya milioni 79 trailer tu. Movie yenyewe imeuza sana mpaka sasa hivi tunavyozungumza. Nini yani tunasema ni strength gani imetumika mpaka tunasema siri ni nini? Yani nashindwa hata namna ya kuiweka ili jambo mpaka kwa kuhimili ili jambo kwa miaka 4 bila ku expose chochote.
Yeah. Mi nadhani kikubwa ni nidhamu na kusikiliza, na hasa ukitoka kwenye kampuni kubwa ambazo watu ambazo zinakuwa kama global, sawa, kama global ni kubwa, sawa, hatutegemei mtu atavujisha siri za global, na kuna mikataba ambayo mmeingia.
Yes. Yes.
Kwa hiyo kikubwa ni nidhamu, nidhamu na kusikiliza unachoambiwa.
Na kusikiliza.
Lazima uwe usikilize na lazima uwe na jambo kifuani. Ukiona kabisa uliwezi, lipotezee huko kichwani, usiishi nalo. Kwa sababu kama kazi ya watu umefanya, watu wamekulipa, kwani uwe kimdomo? Lazima, kwani uwe kidomodomo?
Kamdomo.
Kamdomo. Kwani uwe kamdomo, unataka kuambia nini?
Kwa hiyo drone shots ambazo unaziona sasa hivi kwenye screen yetu hapa ndo kazi ambayo mlienda kuifanya, kwa sababu haya ndo mandhari ya Tanzania.
Okay. Sasa kikubwa, sisi tumeenda kuchukua mazingira, lakini kwenye drone kuna kitu ambacho kinaitwa mapping. Tunakusanya coordinate za juu la eneo lote la Isimila, hili eneo lote ambalo linaonekana, ambalo lilikuwa halina simba, ni eneo tu, ni plain ambao wenyewe wanaenda kufanya visual effect vitu vyao.
Ile eneo ambalo linaonekana sasa hivi. Ambao wenyewe sasa wanaenda kufanya vitu vingine. Okay.
Kwa hiyo tunachukua ile eneo, kwa tumeliskani hii eneo Isimila lote, sawa, juu na chini, na vitu vyote ambavyo unavyoviona ambavyo vipo kama nyuki nini, kila kitu, vitu vyote ni vinapatikana pale.
Eneo zima.
Kwa hiyo unahakikisha kwamba every details lazima kikapchiwe, kwa sababu ndicho ambacho kitatumika kwenye movie.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo mfano kama nyuki kama hawa, maana yake hivi vyote mlikuwa mnavichukua, walikuwepo hawa au walienda wakaweka wenyewe?
Hawa nyuki walikuwepo kwa sababu kule ni eneo ambalo halina Halina ujenzi. Ni eneo la makumbusho ya kale, naweza kusema hivyo.
Ndio.
Na ni eneo ni zuri sana. Kwa hiyo usitegemee eneo kama lile utakosa mazalia ya nyuki, nyuki wameweka nyumba zao nini.
Yes.
Lakini katika hili eneo hapa, mtu hata ukiangalia kama mtu anaweza kagugo Isimila Age Stone, atayaona mazingira na ataona ambacho kimefanyika, kwamba kuyabadilisha mazingira na kuweza kuweka wanyama ambayo wanyama hawa wana sauti, ndio maana imeitwa Lion King Mufasa.
Changamoto gani mlipitia katika kufanya kazi hii?
Changamoto ni nyingi. Changamoto ya kwanza, ukifanya kazi international lazima uende nao na wewe kama international.
International. Funzo mojawapo hilo pia katika hata movie zetu za nyumbani.
Funzo mojawapo. Hakuna uswahili. Tunaamka saa 10, yani ukaambia unaamka saa 10, saa 10 tunaondoka saa 10, sio wewe ndo unaamka.
Maana kuna mkata saa 9 huko.
Yani wewe unatakiwa ujiandae mapema, gari ziko standby, mnachukuliwa, mnaenda eneo la tukio. Kingine kwa nchi yetu sisi, mandhari yetu sisi ni sehemu ambayo, hiyo ni sehemu ambayo ina jua kali. Kwa hiyo mkiingia ile kushuti saa labda saa 12 pameshaanza kupambazuka. Bro, hawa jamaa hawali. Yaani swala sio la kula, kila mtu anajua umuhimu wa kazi yake. Na kila mtu kama wewe umeitwa kuja kushiriki hapa, na wewe unajua umuhimu wa kwako kuja kwenye hii, kwa sababu kila kitu kimeelekezwa. Tunataka eneo hili. Kwa hiyo mimi nilikuwa na mtu mmoja ambao nadhani ni Msauzi, ni director kutoka Sauzi ambao ndo alikuwa ananiongoza kwamba tunataka eneo hili, tunataka eneo hili. Kwa hiyo tunashuti mazingira yote. Changamoto tuseme sio changamoto, ni hali ambazo tunazopitia kila siku kwenye production, uvumilivu wa kuvumilia njaa. Umechoka lakini hautakiwi uchoke.
Yaani inatakiwa kazi kwanza ikamilike.
Yani hautakiwi umuonyeshe mgeni kwamba I'm tired. Yaani wewe unatakiwa ukeep ile standard yako uliokuja nayo, energy yako ndio hiyo hiyo.
Hiyo hiyo.
Kwa hiyo ikitokea ile mmemaliza, ukisema ulale, hata ndoto hauoti. Yaani hata ndoto hauoti, labda alamu tu ndio itakukumbusha kuamka. Oya, muda huu.
Muda wa kuondoka tena. Na mlitumia kama siku ngapi?
Hii tulitumia kama siku 28, kama mwezi, kucapture tu mazingira, kwa sababu sio kwa sisi mara kwanza ambao tunashoot tu mazingira, hiyo ni kazi ya siku moja.
Na hiyo ni kucapture tu mazingira yenyewe. Yes.
Kazi ya siku moja tumerudi da.
Mmerudi.
Lakini wale walikuwa wanafanya kila kitu kinakuwa kwenye details. Kama ni mti, mnaushuti mti wote, mnauzunguka kwa kamera zao maalum.
Mnauzunguka teknolojia hapo.
Teknolojia ndio imehusika.
Na okay.
Na wewe ukija na drone unaushuti hivyo hivyo. Kwa hiyo unakuta sehemu moja labda kwenye hilo jiwe lililosimama unaweza ukachukua masaa 2 mpaka 3. Kwa sababu ya ukimaliza kushoot anakuja mtu wa mimea, anaangalia mimea gani ambayo inapatikana pale, anarekodi na yuko na kitabu chake ya mawe gani ambayo yanapatikana hapa. Kwa hiyo hata issue ya watu wa mazingira wa kwao wamehusika pia, kwa sababu lazima mfanye kazi kwa
Uhalisia, kuonyesha uhalisia wa pale.
uhalisia na kutegemeana.
Okay. Na teknolojia gani imetumika ambayo yani ni ya tofauti kidogo?
Tofauti ya kwanza niliyoona ni kamera. Sisi tumezoea kamera zetu hizi za movie, ukimaliza unachukua MOV, unaweka, unatoa kipindi. Lakini hawa kamera zao ni tofauti kabisa, kwa maana kamera zao nyingi ni za kucapture picha, still picture na coordinate. Kwa hiyo kamera zilikuwepo ni nyingi na kila mtu akipewa anakimbia maeneo yake. Kwa hiyo kamera zilikuwepo ni nyingi. Of course unamaliza, kila mtu anaenda kwa awamu yake. Kwa maana issue ya drone labda watu walikuwa hawatakiwi kuonekana, kwa hiyo wanikuta kwamba wao wakienda huku mimi naenda huku. Kwa hiyo wakirudi huku tunapishana.
Mnapishana.
Yeah, lakini kamera zao sio kamera hizi, ni kamera ambayo kuna kamera nyingine ilikuwa kama ni kioo. Ukizunguka pande zote unajiona. Umeona? Lakini zote zimetumika kwa ajili ya kuchukua mazingira. Kwa mfano kama shoti kama hii, hii ni shoti ya drone ambayo nilitoka chini Kwenda juu, ambao nilishuti kama MOV kawaida.
Inapanda juu.
Yeah.
Ambao sasa vitu vingine ndo vimekuja vikawekwa huko tu katika.
Vitu vingine wakaja
Okay.
ndio.
Nimesikia Kiswahili kimetumika sana. Yaani kwenye zile za zamani zilizopita Kiswahili kilikuwa wanadokeza tu, hakuna matata, rafiki. Lakini humu kimetumika Kiswahili kipana sana. Sikia kama binamu, maswala, yani Kiswahili kabisa, sentensi inakamilika ya Kiswahili. Nini kimechangia mpaka Kiswahili kutumika sana? Ni kwa sababu amekuja Tanzania au ni nini hasa?
Kwanza ni jambo la kujivunia katika hizi nchi zetu za SADC, kwa maana Kiswahili kimewekewa mkazo, hasa Kiswahili sahihi.
Kimekuwa.
Umeona? Kwa maana ya kwamba tulipokuwa tunazunguka kote, wageni wanakuja wanahudumiwa na Waswahili. Na Mswahili kawaida yake akikuona kama hawezi kuita jina lako, kwa mfano wenzetu labda wa Masai, kama hawezi kuita jina lako, jina lake la kwanza ambalo litalokuja atakuita ni rafiki.
Rafiki.
Yeah.
Rafiki?
Rafiki. Kwa hiyo lile neno rafiki lilikuwa lina trend sana katika sehemu ambayo tulikuwa tunahudumiwa. Yeah. Kwa hiyo rafiki, muda kuamka, rafiki chakula, umeona, rafiki maji, kwa sababu huku kama kunywa maji, maji tumeyanywa. Kwa sababu jua ni kali. Maji tumeyanywa. Nakumbuka Profesa Janabi, kama ishu ya maji, kwa kweli huku tumetengeneza afya ya kunywa maji.
Na kunywa maji.
Kunywa maji kwa sababu maji ndio alikuwa yanatumika sana. Na ishu nyingine labda ni kama ishu ya taka. Taka, sijajua limekaaje, lakini kuna mtu ambaye alikuwa anaokota takataka.
Yaani labda umetumia maji umetupa naokota hapo hapo.
Kwa sababu sisi wengine wako busy, yani hawezi akaenda ile sehemu, aiza uweke mfukoni, kwa sababu ni maeneo ambayo ni ya makumbusho, hapatakiwi pale pachafu, kwa sababu watu wamegawanyika.
Kiutalii pia.
Kuna mtu anapita, mtu wa kusafisha. Kwa hiyo takataka zote mnatakiwa mzihifadhi. Umeona? Kwa hiyo ile neno takataka, takataka, takataka. Kwa hiyo of course mimi nikaona kwamba mbona kila kitu wanachukua cha Tanzania. Umeona? Lakini ni sehemu kubwa sana ya kujivunia pia Kiswahili. Kwa sababu ukisikiliza unaona kabisa hichi Kiswahili kilichotumika ni Kiswahili ambacho kimenyooka.
Ni cha nyumbani.
Kwa hiyo ni sehemu nzuri sana ya Kiswahili ambacho kimekuwa katika nchi za SADC.
Okay. Kimekuwa. Kuna vitu ambavyo uliviona pale kwamba labda hawakuja na idea navyo, lakini baada ya kuwepo katika mazingira yale, wamesema imekaa kama siku 28, mwezi mzima huo.
Yeah.
Unahisi kuna vitu ambavyo walivigundua pale pale na vimetumika kwenye movie hii?
Ya, cha kwanza ni hicho Kiswahili. Yeah. Sijui kama kilikuwa kwenye mpango, lakini kwa maana kwamba kama maneno ambayo tulikuwa tunaishi nayo ni rafiki, binamu na maneno mengine tulikuwa tunayazunguka kila siku tunayasikia, ambayo yamesikika kwenye Mufasa.
Yeah. Mazingira yale ambayo yamesikika pia.
Kwa sababu leo hii tukisema labda mtu global global, hata mtu akiulizwa atasema global kwa sababu anajua anaisikia. Mtu akitaka kuangalia habari ya kwanza nini kimetokea atasema nenda global, kwa maana anaisikia sana neno global.
Anasikia.
Ndio hicho ambacho kimetokea pia kwenye Lion King.
Safi sana. Unahisi movie hii inaenda kuchangia vipi swala zima la utalii?
Kwanza ni jambo kubwa la kujivunia katika utalii, kwa maana kwamba maeneo ambayo movie hii imechezwa, kwa mimi nikiangalia naona ni kama 70% wamechezea kwa Tanzania. Na inaweza ikachangia mapato makubwa sana kama watu wakienda wakaambiwa tembelea Isimila ukaone movie ya Lion King imefanyikia maeneo yale. Kwa hiyo tutakuwa na tutatangaza na movie nyingi pia zitaweza kuja Tanzania na sisi pia tukanufaika kama jinsi Royal Tours ilivyotunufaisha ya Dr. Samia Suluhu Hassan.
Umezunguka sehemu nyingi sana kwa sababu umeshafanya pia na makampuni tofauti tofauti ya ambayo yanadili na vitu kama hivyo, ya mazingira na vitu kama hivyo. Unatamani kuna mazingira gani mengine pia yaweze kupatiwa nafasi kama ambavyo mazingira haya yalionekana kwenye The Lion King yaweze pia kuoneshwa pia kwenye hata baadhi kama ni movie nyingine au sehemu kama hizo?
Ya, kuna sehemu zipo ni nyingi sana ambazo ni nzuri. Kwanza sisi ni matajiri wa landscape. Kwa sababu ukienda kama Kitulo kule kuna Kuna utofauti wake, kuna uzuri wake. Ukienda kwenye ma waterfalls ambayo yako Kigoma, TFS ambao wanasimamia, kuna uzuri wake. Tukija tu kwenye mbuga, kuna mbuga ambazo hazijaguswa kabisa. Watu wanaenda Ngorongoro, Serengeti, lakini kuna mbuga nyingi ambazo zimetuzunguka sisi. Kuna maeneo ya Same huko. Yaani sisi ni matajiri wa ardhi. Yaani hata tu unaposafiri utapita sehemu unaona landscape haina mtu, ila eneo ni zuri.
Unamshauri nini kijana ambaye anatamani kuingia kwenye tasnia ya filamu, lakini pia hata ambao wapo sasa hivi katika swala ambalo umejifunza kupitia tamthilia hii?
Vijana lazima tufunguke. Lazima tusikae muda mrefu kwenye Instagram kutafuta vilivyojiri, umbea na kila kitu. Ni lazima tujitume, ni lazima tuweze kutafuta kazi, tuweze kutengeneza CV zako. Kama mtu una idea, una uwezo, hii sasa hivi nchi sio tena ya connection, watu wanaangalia uwezo wako ni nini. Kwa hiyo kama mtu ambao kijana umekaa una uwezo wa kupiga drum na hauna nani, piga drum, hashtag, watu watakuona. Ipo siku yako ambayo haina jina itakuwa
Itakuwa tu kama ilivyokuwa kwa Kaka Musa,
kama ilivyokuwa Kaka Musa.
au kutegemea kabisa hiki kitu.
Sikutegemea kabisa hichi kitu.
Okay.
Yaani kimekuja kama ni unasema ni miracle. Kutoka nyuma ya kamera mpaka mbele ya kamera.
Mbele ya kamera imekuwa kidogo
Imekuwa kidogo ili jambo ni la tofauti sana.
au kulitegemea kabisa.
Sawa sawa.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo inawezekana uliviona ambavyo mimi inawezekana sina experience na wewe uliweza kuvi experience kupitia maeneo ambayo mlikuwepo kule mkafanya kazi kule. Unaweza pia ukashare na sisi, ukashare na Mtanzania na yule ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Global TV akaweza kufahamu na akajifunza pia kupitia vitu mbalimbali ambavyo umekutana navyo kule, changamoto, lakini pia vitu ambavyo umejifunza. Tumezungumzia mambo mengi sana, labda namna ambavyo watu wanajua kumanage time na vitu kama hivyo, lakini kuna vitu extra ambavyo inawezekana umeviona kwa siku hizo 28 ambazo mmekuwa kule katika location. Karibu sana.
Yeah. Issue kubwa ambayo ni tofauti ni swala la bajeti. Kama watu wanawekeza.
Watu wanawekeza.
Kama mnaweza kwenda na ndege mbili za crew, kusafiri ni ndege. Cha kwanza wanazingatia safety. Ndege mbili mnaenda nazo zinakaa pale zinawasubiri nyie. Mnaweza mkazunguka nazo, mkaizunguka Olduvai, mkaiangalia. Umeona? Kwa hiyo movie ni kuwekeza hela. Lazima muwekeze hela kwa sababu hii ni movie kubwa. Yaani sio swala sio la kutafuta bajeti zote watu wanazo. Kwa hiyo kila kitu ukigusa, tunataka kwenda wapi? Tumia ndege. Kwa hiyo unakuta kwamba sio jambo dogo, kwa sababu unakuta kama ndege, bei za ndege tunajua ni gharama.
Ndio.
Lakini kutumia ndege siku hizo, baadhi ya siku, ujue ni bajeti kubwa sana ambazo zimetumika.
Okay. Kitu kingine cha ambacho umekiexperience na unaona kabisa kikifanyika kitaleta utofauti pia kwa nchi yetu na katika tasnia ambayo tupo tunasema filamu pamoja na teknolojia kiujumla.
Yeah. Na kingine pia ni issue ya kulipa hawa ambao wanaokaa nyuma ya kamera.
Ndio.
Cha kwanza, mtu ukitaka pia arizike, kama utaweza kulipwa vizuri, bro, na uhakika hata ujinga utaisha, kwa sababu lazima uitumikie ile hela jinsi inavyotakiwa kutumikia.
Umelipwa manake kazi inafanyika pia.
Kazi inafanyika, kwa sababu malipo ni siri ya mtu, lakini kwa malipo mazuri lazima utapata kazi nzuri. Kwa maana hata leo hii tukiangalia wanawake jinsi wanavyopanda kama Lamata, sawa, tunasema pale anaweza kumtoa mtu nje akamleta Tanzania kuja kumwektisha, sawa. Ni swala la malipo, watu wanalipwa vizuri, na ukilipwa vizuri jambo lako litaenda. Ukitoka ukienda kuwekeza kwenye promotion lazima jambo liende. Yeah.
Before and after malipo, au ilikuwa ni before kila kitu mmeshamalizana alafu mnapeleka?
Kile ukishamaliza kazi Mwamala wako sio unapewa mkononi, mwamala wako unasoma.
Kwamba kitu hiki hapa hiki.
Kitu hichi hapa na hamna longolongo kwa kweli. Sidhani kama kuna mtu yote amedoubt, lakini of course kazi za international wanalipa kiinternational.
Ndio.
Yani wewe unachukuliwa kama ni international, unachukuliwa kama ni professional ya kwako wewe, kwa sababu hili sio jambo dogo. Yani ukilalamika huku unaonekana ujamaa, lakini ni kitu ambacho pia kinabadilisha maisha.
Nabadilisha.
Yeah, kinabadilisha maisha kiasi kikubwa.
Kuna hii sasa nadhani hata ile NDA tayari muda wake ushakata. Kuna walioshiriki labda kuingiza kufanya sauti ama wale ambao kwa mfano kama tumeona kama Mufasa yule mzee alifariki, ambaye alikuwa anaingiza kwenye zile ile ya kwanza alifariki, kwa akamuingiza kijana mpya. Umeona kuna wengi sana ambao wameingiza sauti. Kuna walioshiriki pia kuja huku?
Hapana, sina uhakika na hiyo. Kwa maana sidhani kama kuna Mtanzania kama bado wanaendelea kupromote walioingiza sauti, nao wataonekana, na wao pia wataonekana katika sehemu ambao wameshiriki kuitangaza nchi ya Tanzania na vivutio vyake.
Okay. Okay. Yani nilikuwa namaanisha wale ambao wameshiriki kuingiza sauti, wale wa kule ambao walikuja labda.
Hapana, zile ni sauti ambazo zilikuwa zinazunguka. Yaani ni sauti ambazo nikikutana na wewe nikikwambia mambo poa, mambo poa, mambo poa, ndicho ambacho wanatumia. Kwa hiyo ni kwamba nadhani kuna mtu labda alikuwa na rekodi na simu kwa ajili ya bana hichi nataka itamkwe hivi, lakini pia ni sehemu kubwa ambao pia wanafanya utafiti wa maneno kuangalia neno hili ni linatumika, je, linatumika watu wa Afrika wanaweza wakalielewa, ya kitu kama hicho.
Okay. Okay. Mimi ni kushukuru sana. Kuna lolote tumelisahau ambalo unatamani kuwafahamisha Watanzania? Karibu sana.
Kikubwa tu napenda kumshukuru Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa maana haya yote ni matokeo mazuri ya Royal Tour, kwa sababu tunahakika bila yeye hata leo hii hatusingeweza kupata jambo hili kubwa la Lion King kufanyika maeneo ya Iringa, Isimila na Ziwa Natron.
Yeah, the Royal Tour. Ndio.
Hilo ninapenda sana kumshukuru rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kututoa uoga kwamba hata kazi za international mnaweza.
Tunaweza.
Ni kujiamini tu basi, hilo tu.
Uthubutu tu. Hilo tu. Mimi nikushukuru sana Kaka Musa kwa ujio wako, lakini pia kwa kutupa muda.
Shukran bro.
Najua ulikuwa ratiba kidogo zimebana, kumbuka tunazungumza, naambia kidogo ratiba zimebana, lakini ngoja tuangalie namna ya kufanya, na kweli umefika. Mimi nikushukuru sana.
Shukran sana.
Naam, ni Kaka Musa, mmoja kati ya watu ambao wameshiriki katika uandaji na tunasema utengenezaji wa filamu ya The Lion King Mufasa mpya kabisa, na kama mwezi mmoja hivi imetoka, na pesa nyingi sana zimetumika kutengeneza filamu hii, lakini pia ni filamu ambayo unavyozungumzia filamu bora na kubwa duniani huwezi kukosa kuitaja The Lion King au Mufasa. Nimefurahi sana kukutana na Kaka Musa, mmoja kati ya watu ambao wameshiriki katika upande wa nyuma, tunasema upande wa production, tunasema kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho nakiona katika filamu hiyo basi na yeye pia kuna mchango wake ambao umesababisha, lakini pia na kuitangaza Tanzania, kwa sababu Tanzania pia hata ukiangalia kwenye tunasema ile ya mwishoni pale pale description zile za mwishoni, maanake na sisi pia tumepewa pale credit zetu.
Ipo. Ipo.
Kwa hiyo ni matunda mazuri sana, lakini pia pongezi sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuhakikisha anaitangaza vizuri Tanzania na kuhakikisha kwamba tunaenda kwenye level za kimataifa zaidi. Mimi nikushukuru sana kwa kutazama kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi. Mwisho, asante sana kwa Roy Khan, asante sana kwa Mwanawahi Mpata ambao wameshiriki katika upande wa production.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel.
Mimi sina la ziada, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Global TV.
Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha.
Bye bye.
Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna baa maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.